Amen. Maandiko anasema Yesu akafika katika nchi yake. Maana yake akafika mahali alipozaliwa. Na alipofika mahali pale alipozaliwa, maandiko anasema akawa akifundisha katika masinagogi. Na alipokuwa akifundisha katika masinagogi, akawa akifanya baadhi ya miujiza. Lakini watu wa mahali pale walipoona miujiza ambayo anaifanya Yesu, wakaanza kujiuliza, je, huyu si yule mtoto wa seremala? Na mama yake si yule aitwaye Mariamu? Na ndugu zake si Yakobo na Yusufu? Kwa hiyo kwa sababu walijua wazazi wake, wakajua ndugu zake, wakashindwa kumpa ile heshima ya unabii, wakashindwa kumwamini. Yesu akasema, hakika nabii hakubaliki katika nchi yake. Ukisoma mstari ule wa 58 kitabu cha Mathayo sura ile ya 13, maandiko anasema wala hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya kutokumwamini kwao. Kwa hiyo katika mji wake aliozaliwa, kwa sababu hawakumwamini Yesu hakufanya miujiza mingi, bali miujiza mingi alifanya katika miji mingine. Na mimi nakwambia wewe unayenisikiliza, ukitaka Yesu afanye miujiza katika maisha yako, jambo la kwanza unatakiwa kumwamini. Usipomwamini, habari za